Leo ninataka nikufahamishe kitu fulani. Watu wengi wamekuwa wakihangaika jinsi ya kubadilisha vizio. Mtu anashindwa kujua kilomita 1 sawa na maili ngapi, au maili 1 sawa na kilomita ngapi. Mtu anashindwa kujua futi 1 sawa na sentimita ngapi. Hivi tunaviita vizio. Kwa hiyo ukiwa na smartphone yako, haya majibu yote una uwezo wa kuyapata. Kwa hiyo nataka nikuelekeze kitu kimoja leo ambacho kitakusaidia kujua hivyo vizio. Tuna application katika smartphone yetu inaitwa Unit Converter. Unit Converter. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, kama hauna hiyo application, unatakiwa utafute katika Google Play Store. Nafikiri Google Play Store hii tunayo hapo. Kwa hiyo ukishaiona hapo, unaitafuta ile program niliyokuambia inaitwa, ile application inaitwa Unit Converter. Kwa hiyo ikishafungua, wewe utainstall, utachagua hii Unit Converter, hii ndio utakayo install. Mimi hapa nimesha install tayari. Kwa hiyo utaichagua hii ndio nzuri zaidi. Baada ya hapo sasa, ukiwa umeshafanya installation, utaingia katika programu yako sasa Unit Converter ili kuweza kuifanyia kazi. Utaitafuta ilipo, iko hapa, kwa hiyo utaifungua. Ukishaifungua, eneo hili ni eneo linalokuonyesha kizio ambacho wewe unakihitaji, ambacho wewe unacho sasa, kizio ambacho wewe unacho. Kwa mfano unasema hivi kilomita 1 sawa na maili ngapi? Sawa. Kwa hiyo ile unayojua wewe ni kilomita, kwa hiyo ndio utakayoweka hapa. Au unaweza kusema hivi futi 1 sawa na sentimita ngapi? Kwa ile futi ambayo wewe unaijua ndio utakayoandika hapa. Na hapa ndipo utakapoandika kiasi cha kizio unachokihitaji. Alafu huko chini ndiko utakakopata majibu yako. Mfano mimi ninaweza nikataka kujua hivi maili 3 sawa na kilomita ngapi? Maili 3 sawa na kilomita ngapi? Kwa hiyo mimi nitakuja hapa, ninachojua ni maili, nataka maili 3. Nakuja hapa na change, ninaandika maili lakini ni 3. Nakuja hapa nagusa maili 3, napiga okay. Je, ni sawa na kilomita ngapi hizo maili 3? Sawa sawa na kilomita ngapi? Nakuja kuisoma hapa, kumbe ni sawa na kilomita 4.828032. Kwa hiyo hivyo ni vizio vya urefu, lakini pia unaweza kuangalia vizio vingine ambavyo ni vya eneo kama hapa area, unaweza kuangalia vizio vya uzito, lakini pia vizio vya ujazo. Kwa hiyo nakutakia wakati mzuri. Ni kitu ambacho nitaka nikushirikishe kwa hii siku ya leo. Asante sana.